Moja, mbili, tatu, sa, asante. Moja, mbili, tatu, yes sir. Check one two sir, asante. Yes sir.
Asante tayari, makofi na vigelegele. Tanzania oye! Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu mawaziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wageni waalikwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, karibu Kigongo. Kwa heshima kubwa, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mhandisi Mohamed wa TANROADS aweze kutoa taarifa ya mradi huu, na hapo hapo naomba utambue uwepo wa mtendaji mkuu wa zamani wa TANROADS Injinia Rogatus Hussein Mativila ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI sekta ya miundombinu. Kwa heshima na taadhima, mtendaji mkuu wa TANROADS, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi kilomita 3 pamoja na barabara unganishi unaotekelezwa hapa jijini Mwanza. Mheshimiwa Rais, daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi litaunganisha barabara kuu ya Usagara Sengerema Geita katika Ziwa Victoria. Barabara ya Usagara Sengerema Geita ni moja kati ya barabara zilizoko katika ushoroba wa Ziwa Victoria ambayo inaanzia Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya hadi Mutukula mpakani mwa Tanzania na Uganda. Ujenzi wa daraja hili unagharimiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100.
Lakini hii ache kwa sababu mama akiongea sitapita.
Kwa sasa barabara hii inaunganishwa kwa kutumia vivuko vikubwa vitatu vya MV Mwanza, MV Misungwi, MV Sengerema. Kutokana na idadi kubwa ya magari kwa siku, kivuko hutumia mpaka takriban masaa mawili kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Aidha, baada ya daraja kukamilika, muda wa kuvuka Ziwa Victoria unategemewa kupungua hadi kuwa dakika 3 na takriban dakika 4 badala ya masaa mawili yaliyoko sasa. Daraja litakapokamilika litarahisisha usafiri wa majira yote ya mwaka kwa masaa 24. Litamaliza msongamano wa magari uliokuwa unatokea wakati vikitumia vivuko. Litapunguza muda wa kusafiri na kuboresha usafiri wa magari yanayotumia mtandao wa barabara hizi za ushoroba wa Ziwa Victoria. Litakuwa kichocheo cha uchumi katika ukanda wa Ziwa Victoria na taifa kwa ujumla, kwani mazao ya wakulima, mazao ya samaki yataweza kufika sokoni kwa wakati. Litaboresha hali ya halisia ya hewa, tofauti na sasa ambako feri zinatoa moshi mwingi na uchafuzi wa Ziwa Victoria utapungua, tofauti na sasa ambako linachafuliwa kutokana na mafuta. Mheshimiwa Rais, takwimu za muhimu za mradi. Jina la mradi huu Linaitwa ujenzi wa daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi ambalo ni kilomita 3 na barabara unganishi kilomita 1.66. Mwajiri ni Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Mfadhili ni serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. China Civil Engineering Construction Corporation akishirikiana na China Railway 15 Bureau Group Corporation, zote za China, hawa ni wakandarasi.